Asante sana.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, uhusiano wa walimu kwa walimu tangu wewe umejikita katika masuala ya muziki, umeuonaje?
Sawa.
Kuna ushirikiano wa kutosha au kuna namna, kuna wakati walimu huwa wanazingua na vitu kama hivyo kwa mtazamo wako?
Mungu ni mwema. Kwamba ushirikiano upo, inategemea na mtu na mtu. Umemkuta nani? Lakini inategemea kwamba uliyemkuta mwenyeji wako, wewe uliye mgeni, lazima ufike uangalie picha na taswira mwenzako anataka nini.
Ni kweli.
Kwa sababu bila kumfahamu ni mtu wa namna gani, huwezi kufika na kuanzisha vitu vyako ambavyo bila kujua yeye anaishije, anataka nini. Tatizo huwa linaanzia hapo. Ukisikia kuna tatizo kati ya mwalimu na mwalimu, tatizo linaanzia hapo. Yule mkuta anataka nini? Lakini anakubali kupokea mapokeo mageni? Kama hakubali, kama hajakubali, hamwezi kuelewana.
Hamwezi kwenda.
Tatizo liko hapo. Lakini ninachokifahamu zaidi, ukikutana na mtu ambaye mnashare mawazo, mambo yanaenda vizuri kabisa. Mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Lakini mara nyingi huwa najitahidi, hata kama mtu mimi namkuta pengine tu mawazo yetu hayakubaliani, lazima nihakikishe anakubaliana kwa mimi kujiweka chini ili yeye awe juu.
Juu.
Abadan aslani, watu wanaovutana wawili siku moja hawawezi wakapika chungu kimoja.
Ni kweli.
Lazima mmoja awe chini, mwingine awe juu.
Ni kweli. Juu.
Lazima mmoja awe kutoa maelekezo, mwingine kupokea maelekezo na kutekeleza.
Au kupokea maelekezo.
Iko hivyo. Iko hivyo. Mapungufu ni ya kibinadamu, tunaweza tukasema, na tunasema na shetani anashughulika na watu ambao walishakuwa kwake. Anashughulika na sisi ambao kidogo tunasogea sogea karibu na altari, lazima hawa mbona karibu atamkaribia waje kwangu.
Anataka niwavute waje kwangu.
Kwa hiyo ndio anashughulika na sisi. Wanajeshi wake anasema hao ni wa kwangu tayari, achana nao. Lakini sisi sasa Mungu akikutunukia uwezo wa kuweza kufikiria kwamba huyu mwenzangu anataka hiki, hiyo ni nzuri. Kuliko ni kufika na wewe unaanza kutanua mbavu zako pale, inakuwa ni ngumu sana, mtafikishana pabaya sana.
Ni kweli, ni kweli. Ndiyo, hamwezi kufika mbali kimafanikio.
Hamwezi kufika mbali katika utume.
Ni kweli.